Katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Mungu wa mbinguni, mfalme wa falme, wewe ni Mungu ulio hai, Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu unayenena na unayezungumza. Baba, umenena nasi kwamba wewe ni Mungu ulio hai. Hivyo Baba, ninainua ushirika huu mbele zako, ninawainua mbele zako mikononi mwako. Kuna wale wako nje, kuna wale wako ng'ambo. Bwana Yesu, Zaburi ya 107. Soma kwanza tu hapo moja.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao, akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kuenda mpaka mji wa kukaa. Na mshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana hushibisha nafsi yenye shauku, na nafsi yenye njaa huijaza mema.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hawa ni wale watu ambao walimlilia Mungu, waliokaa katika upendo wa Mungu, walizingirwa na Mungu. Lakini sasa tunataka tuingie shida ya wale watu waliozingirwa na Mungu, wakatembea na Mungu, alafu wakaenda wakamsahau Mungu. Haleluya.
Amen.
Unapoona saa hii watu wanateseka, ni hao wale ukifuata sana utasikia mimi nilikuwa mwanadini, mimi nilikuwa mtu wa kuimba, mimi nilikuwa karibu sijui na bishop, mimi nilikuwa hata nilikuwa ndio naosha sijui nini, nilikuwa nahudumia kanisa sana. Lakini ukirudi nyuma utakuta huyu mtu ako na shida hata kuliko mtu wa mataifa. Kwa sababu gani? Haleluya.
Amen.
Unajua shida yake? Kwa sababu kuna siku moja Mungu aliwaambia Waisraeli, mkienda mkishiba msinisahau. Haleluya.
Amen.
Watu walienda wakamjua Mungu, na walipomjua Mungu wakaenda wakamwacha Mungu, na wakarudi wakasimama wakasema wako na Mungu. Tukaona nielewa hapo sasa? Mtu anaenda kwa mganga, akirudi kanisani anasema ako na Mungu, Mungu ametenda, lakini ametoka kwa mganga. Kwa mganga. Sasa watu wakaenda wakaasi Mungu, wakaenda wakakosana na Mungu, lakini bado wanajidai kwamba ni wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakuta sasa hii kanisa la Mungu mali limeenda likafika. Mara mimi huwa nazungumza sana mambo ya kanisa la Mungu, vile mimi kuanza vile niliokoka na vile niliona kanisa la Mungu likifanya kazi. Achana na mambo ya dini. Dini safi ni ile iko na nguvu ya Mungu. Kanisa lenye nguvu ya Mungu. Wokovu ulio na nguvu ya Mungu, ya Mungu.
Amen.
Lakini si wokovu feki. Wakaswa na hakuna kitu. Unanielewa? Hawa watu walikaa wakiwa wanamjua Mungu, wakawa wakimshukuru kama Mungu aliye hai, wakawa wanamwabudu kama Mungu aliye mkuu, wakamwabudu kama Mungu mtakatifu. Wao wakawa watakatifu, wakaelewa kwamba Mungu anahitaji watu walio watakatifu. Wanarudi nyuma, wanaangalia Mungu anahitaji wale watu wanaomuomba wamuombe kwa roho na kweli. Haleluya!
Amen.
Sasa hapo watu Mungu akasonga karibu na wao, wakatembea pamoja na Mungu, wakamwita Mungu na Mungu akashuka, wakaitwa na Mungu na wao wakasikia sauti ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Wakaitwa na Mungu na wakasikia nini?
Sauti ya Mungu, kwamba huyu ni Mungu anayeita. Samueli alipoitwa na Mungu alijua anaitwa na Eli, maanake alikuwa bado hajafanyiwa connection na Mungu. Mwisho wake akaambiwa huo ni Mungu anayezungumza, huyo ni Mungu anayeita. Kwa hivyo akiita tena, sema mimi hapa. Akajua sauti ya Mungu, maana sauti ilipoita alifikiri ni Eli, ni kuhani Eli, lakini mwisho wake akaambiwa hapana, si mimi, ni Mungu anayeita. Kwa hivyo akiita tena, mwambie mimi hapa, utawasiliana na Mungu aliye hai. Haleluya! Kwa hivyo kama utakuwa katika channel ya Mungu, lazima Mungu akiita uelewe. Hata kama utaenda kwa nabii ambaye hajui chochote, atakwambia huo ni Mungu. Hata atakwambia wewe bwana uko na karama, atakwambia wewe uko na kipawa. Huyo ni Mungu aliyezungumza. Haleluya! Hawa wakaelewa sauti ya Mungu, wakajua hata Mungu akishuka wanajua, wakijua kama kuna upepo unapiga wakajua huyo ni Mungu anapita, wakajua kama ni mvua inanyesha iliyo na baraka, wanajua hiyo ni Mungu ambaye ako na baraka. Wakaona hata kama wakiangalia jua vile limewaka, anasema leo kuna baraka, wakajua mambo ya Mungu. Lakini hapo chini Biblia inasema wakaenda wakakosana na Mungu. Haleluya! Sasa watu walipokosana na Mungu hawakukubali kama wamekosana na Mungu, hawakubali kama wamewachana na Mungu. Waliendelea kusukumana kwamba wanamjua Mungu, lakini sheria za Mungu hawastaki kuzifuata. Hebu endelea hapo chini.
10. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika tabu na chuma, kwa sababu waliasi maneno ya Mungu.
Hapo hata usiende mbele. Unaona sasa, hawa watu walikuwa ni wazuri, kanisa lilikuwa nzuri kabisa, Roho wa Bwana alikuwa anatembea kwa njia iliyo ya ajabu, viwete walikuwa wanainuka bila hata kuwekelewa mikono, neno la Mungu linahubiriwa, Roho wa Bwana anashuka, miujiza inatendeka. Musa alipokuwa akizungumza, Mungu alikuwa anashuka na wingu, alikuwa anashuka na moto, hapo kulikuwa kunatetemeka. Mungu alikuwa anazungumza, na alipokuwa anazungumza, Musa anauliza, leo hawa watu wamenilalamikia. Mungu anamwambia kuja hapa. Wanasemaje? Hai, wamekula amana sana, wanataka nyama. Oh, waambie saa 12 mwende huko, mtapiga upepo wa kisulisuli, nitaleta kware, watakula nyama, lakini waambie wachukue ya kukula leo leo, mtu yeyote asiwache, kwa sababu ya ihehesha watu. Mama hizi utamaliza, hatamaliza. Hata mimi niko na wajukuu. Kutoka kufika asubuhi zimeoza, maana walikuwa kuna friji. Lakini announce ya Mungu inasema usiwache, kuleni mshibe basi. Bwana asifiwe sana. Watu wakatembea na Mungu, wakajua Mungu, wakaelewa na Mungu, wakazungumziwa. Hata mtumishi wa Mungu akizungumza, wanajua kabisa kweli huyo ni Mungu amezungumza ndani ya huyu mtumishi. Wakaelewa, hata wakaelewa na Musa, kwajua kabisa Musa amezungumziwa na Mungu. Mpaka wakaanza kuona wingu wakati linashuka, Musa anakimbia, wingu linashuka, naanza napiga magoti, hey, Bwana niko hapa. Ndio waambie watu wako walikuwa wanahitaji kesho kuniona, waambie siku tatu msije leo, kesho na kesho kutwa, kesho kutwa siku ya tatu mkuje tukutane mlimani. Yes sir. Musa anarudi, wingu linarudi. Hai, abonege irundu shasea. Tuliona wingu, Mungu amesemaje? Mungu amesema mjitakase. Na kesho, kesho kutwa, kesho kutwa Mungu atashuka. Kujitakasa yaanza. Mioyo yao hawakuipatia na Mungu, hawakujitakasa. Yani haipendezi Mungu. Wakafuafua nguo hazikutakata.
Wanaenda kusimama karibu abeta atani, wanaenda mlimani. Si leo ndio ilikuwa ni si leo naona kama wingu pale ndio Mungu ameanza kushuka. Announcement kwanza, ile mlima yote ikaanza kutetemeka. Wakasema kama hiyo Mungu wako anakutetemesha milima, sisi hatumtaki. Bwana asifiwe sana. Na moto ukashuka, ukaambia Musa, Musa akaambiwa na Mungu, hawa watu hata uliwaambia waende kujitakasa, hakuna chochote wamefanya, hata hawakufanya chochote. Kwa hivyo waambie hata hiyo mlima wasisonge karibu, watakufa. Haleluya! Kwa hivyo Waisraeli walikuwa wameelewa Mungu, na si Waisraeli peke yake, hata mwanadamu yeyote atakayemwamini Mungu na kusonga mbele za Mungu na kumwelewa Mungu, Mungu atamfanyia ile kitu anataka. Haleluya! Wanasikia watu wanataka kwenda ng'ambo. Wewe huyo Mungu unamwelewa, unayemuomba unamwelewa, umefundishwa neno la Mungu ukaelewa. Wakati huu unapoona shida ziko, watu hawataki neno. Haleluya! Watu hawataki nini? Neno. Watu wanataka maombi. Unaonaga mimi mtu akikuja hapa, mimi namuuliza kitu cha kwanza, pengine uko na haraka, maana wanaelezwaga huko nje. Wewe ukienda huko ukiambiwa uko na haraka, usiseme uko na haraka, utaombewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Mimi hata naulizaga watu maswali. Wakati wewe unaenda kwa daktari, unafuata sheria za daktari, hata kama utashinda hapo uambiwe dawa itakuja patiwa mwezi wa saa 8, sitangojea. Kwa nini kwa Mungu ungojee? Eh? Haleluya.
Amen.
Kwa nini kwa Mungu ungojee? Ama kama ni kwa mganga, hata waambiwe mganga ameenda kuchimba miti siku miti nini mlima Kilimanjaro, sitangojea kwako rahe, sio nangojea. Kama mwingine alikuja hapa, wewe utakuwa mtu kabisa, taka ukue kama miti, si miti ya Kilimanjaro. Apelekwa miti ya Kilimanjaro huko, akakachanjwa akachanjwa akachanjwa na miti ikachanjwa, maji ya miti ya Kilimanjaro ikawekwa kwa damu na damu ikawekwa kwa miti ya Kilimanjaro. Ah, nini? Na watu wameenda mbali. Bwana asifiwe sana. Sasa kweli alienda mbali, ni sawa, alikuja akaoa na harusi, lakini sasa ikawa shida. Miti ya Kilimanjaro iko kwa mlima, ile miti inavumishwa na upepo. Akizungumza na bibi hasikii, maana ile upepo, hata kama anapiga simu akwamba veruga, mwanamke ameenda kishushe, hello my baby, Bada bada bada, kwa nini nimeenda credit chako, tapiga saa ingine. Maana ile miti inafanya, maana miti iko, yeye mwenyewe ni miti, ameunganishwa na ile miti ya Kilimanjaro. Wanafikiri wote mwezi akizungumza na mtu sawasawa koja bada bada, manake yeye ni miti mtu na mtu miti. Watu wameenda mbali. Wanasema yeye ni mtu miti na miti mtu. Hebu ndani anao ile upepo ikivuma sana, sasa inaweza mbeo, anavaa sweta, anavaa kaputi, anavaa koti, anavaa soksi tatu na hasikii baridi nini joto. Uko chini. Wewe mwana sikira hivyo. Ndio sikira baba yata. Hai niko sawa. Ako milimani. Uko na mtu hapa lakini kumbe ako Kilimanjaro. Hebu endelea hapo chini.
11. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau sheria lake aliye juu, hata akawaadhili moyo kwa tabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi.
Ehe. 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 Ehe.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Ehe. Ehe.
Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, Akayavunja mafungo yao, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake.
Ehe. Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hebu rudi hapa nyuma kabisa, hapa hapa 10
10.
ndio upate answer.
Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika tabu na chuma,
Hapo hata usaidie. Wamefungwa wapi?
wamefungwa katika tabu na chuma.
Sasa ukiona mtu yeyote katika ulimwengu wa kiroho amefungwa kwa chuma, kazi yake ni kulalamika. Na kama umefungwa kwa chuma, kama ukoo wenu ilifungwa kwa chuma, na ilifungwa kwa chuma kwa sababu waliasi maneno ya Mungu. Ni watu wa Bwana Ukaso. Sisemi ati hawana Bwana Ukaso, wako na Bwana Ukaso sana. Hata wengi ni wazee wa kanisa, hata wengi ni wahubiri, hata wengi ni waombezi, lakini waliasi sheria ya Mungu wakafungwa. Bwana asifiwe sana. Wakafanya nini?
Wakafungwa.
Wakafungwa katika chuma. Na kama hiyo ukoo imefungwa katika chuma, vifo kwao haikosi. Na niweke Bwana Ukaso. Haleluya.
Amen.
Unapata? Na kama hawa watu wamefungwa kwa chuma, kwa mwaka wanazika mara ngapi? Na hivyo wako makanisani. Ndio nataka uelewe sasa, nikuvute nyuma uelewe mambo ya madhabahu vile inatesa. Hawa watu si kwamba si watu wa Mungu, lakini kuna mahali wamefungiwa. Na kama wamefungwa hawa watu katika maagano yao na mapatano yao ya maagano yao ya ukoo wao, hawa watu mwezi wa 8 lazima wanazika. Na katika maagano yao ni register kwamba mwezi wa 8 wanazika mtu aliyeoa na anawacha mtoto, bibi yake anawacha mtoto na mtoto wa miezi mingapi? Ujue hawa watu wamefungwa tena kwa chuma. Sema mama wangu nastuka. Na kufundisha uweze kuelewa, maana watu wanasema yaliisha msalabani. Lakini hapa Biblia inasema kwamba hebu kwanza hapana jua alifurahia Mungu vizuri kabisa, si ndio? Na wakamshukuru sana. Lakini hapa chini wanasema nini? Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na katika chuma.
Chuma.
Sasa kama huyu mtu amefungwa kwa chuma, haleluya, hata kama ni msichana ameolewa, sasa amefungwa hapa na chuma, mali ameolewa, ataenda akufiwe na Bwana katika ukoo wao, si amefungwa tena kwa taabu.
Amen.
Ha? Si kama nazungumza na mtu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ama huyu dada akiwa ameolewa, yule bwana atakuwa pombe chakari. Huyu dada alikuwa amefungwa, waliasi maneno ya Mungu na wakafungwa. Ndeke Bwana Ukaso, si ati Bwana Ukaso hakuna sana, Bwana Ukaso sana, na uniformu nyingi sana za kuimba, za kufanya nini, lakini kufungwa amefungwa. Sasa shida ambayo inapatikana na mtu wa huko kwa mataifa, hiyo shida sasa iko ndani ya kanisa. Na kwa sababu hawa watu wamefungwa na wameasi maneno ya Mungu, ndio unakuta saa hii kanisa utalikuta hata kama ni mitindo inayopigwa kanisani ni mitindo ya huko. Halo?
Amen.
Eh? Ati praise and worship. Nini? Suruali za mchezo, alafu na vichakachaka zingine kama hizi. Eh? Ati mnamwimbia Yesu. Yesu gani huyo?
Haleluya. Yesu gani? Tuelezane ukweli. Huyo ni Yesu gani? Ya praise and worship, ya kuomba, ya kuimba na masuruali ya nini inaitwa bukta. Alafu na skati za mchonga chonga na mtei. Bwana sasa. Na tena warudi wajichore chore. Na hivyo wako kwa madhabahu ya Mungu. Hapo kuna Mungu atashuka. Biblia inasema kwamba walifungwa kwa chuma. Na kama walifungwa kwa chuma, watakuwa ni watu wa kutangatanga. Kama walifungwa kwa chuma, watakuwa na magonjwa ambayo haiponi. Haleluya.
Amen.
Hakuna magonjwa ambayo haiponi katika neno la Mungu. Lakini kwa sababu ya kuasi kwa watu wa Mungu, Mungu akaondoka katika madhabahu. Mungu akakataa kuponya watu. Mungu akakataa kuzungumza. Watu wakaanza kuzungumziwa na mizimu. Rewaga ng'ombe sasa. Mtaua hizo ng'ombe sasa. Na shida haitaisha. Halo? Sasa hivi unasikia manabii. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa nini huyu mtu awache akuwe mgonjwa ndio sasa mje kuleta maombi ndio mseme ni wawie tena hiyo ng'ombe iuliwe? Ng'ombe sababu inabwa kwa ji. Unajua maagano ya Mtaita, wacha niwaelezage mambo muelewe. Maagano ya Mtaita ilikuwa kila Disemba get together. Na ile ilikuwa ni agreement. Hello? Ni
Amen.
kwamba Disemba ng'ombe ya 100,000, na wale wazee walizungumza na shetani direct. Wakazungumza na wale wazee waliokufa zamani kwamba Disemba mlibwagie ng'ombe na mkusanye vanhu vose vakishughulishe saboni. Sasa angu mofu akili msesikira wasingilo nyama sana. Mambo niliyoyapitia na niliyoijua, na wakati Mungu aliniita nilianza kuuliza Mungu maswali na Mungu akanieleza, akaniambia shida ile unaona hapa kwenu watu wanamunazika mwezi wa 8. Baba yangu tulimzika mwezi wa 8, tukawachwa na mtoto wa miezi 2. Disemba tarehe 10, hiyo ukoo tarehe 10 ndio wamama wanakufa. Na tena watakufa, aende na wifi, aende na mtoto wa wifi na mjukuu. Inaenda channel ngapi?
Nne.
Inaenda watu 4. Kwa nini? Ni kwa sababu siku ya get together wewe utakuja na shemeji yangu, tunakuja kula ng'ombe
Moja.
ya ukoo maiwapo ngalo hao Kisumu uchelishe cha ng'ombe ukutane na ngoromo hata na beke shemeji iche manyana.
Moja.
Mnaweka kwa system ya ukoo moja, ni kama mmekula damu na watu wa huko Kisumu. Sasa kitu kifanyika hapa Taita pia na Kisumu inafanyika,
Nafanyika.
maana mlikula ng'ombe moja, channel moja, na wale wazee hawana shida, bado wanakutumikisha bendele, wanajua hii mpira inapigwa kivipi. Hata wanajua kama hapa Taita mtu amejiweka kamba vesikiria kana masikira kilango chingino ha wako mka uko na kifu wanywa sumu. Bwana sasa, maana channel ni mo hapa, mtu anajinyonga huku anakunywa sumu Kisumu.
Moja.
Bwana simkuja kwa kula ng'ombe ya watu eh? Sasa watu ukisikia nazungumza mambo ya hiyo ng'ombe, watu wanakasirika sana. Alafu hebu imwaiva ng'ombe kina. Ile ni maagano ya mizimu. Kuleni ng'ombe kina sana. Haleluya.
Amen.
Ile ni maagano ya huko. Wanasikia wazee wanataka ng'ombe. Ya nini mbuzi? Mbuzi ya nani? Si wale wazee mnazungumza nao hapa. Bana beke Mwamburi, Nyama za bagosi bakala ile mizimu mpaka wapelekwe mbuzi. Unanipata? Na ndiposa sasa unasikia watu kama hawataki kutoka katika miungu, ukimfundisha mambo kama anaona umbu acha soka nyama mo. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima nikwambie ukweli ndiposa ukuweke huru. Bila hivyo huwezi kuwekwa huru. Wewe utang'ang'ana, utawacha watoto kwa shida. Haleluya. Utang'ang'ana, utang'ang'ana na utashindwa kutoka. Maana watakuja kwako. Memwana huko alisika kutuweza. Kapata mwana wako memwana huu. Kwa menya kuma. Pata na mambo yako utajua mwenyewe. Hai, wasikila mwa wache yaka zera. Kabona sekwa naka. Kuja kuchukui. Haleluya. Haleluya. Mimi walipopigana na mimi ikashindikana, ikawa mimi nilipoondoka wakavamia bibi sasa. Na kumwa mkumanya kola wala Mungu ishi. Mama bibi yangu hajui. Mkoso wapo abango. Hebu saka kwa mkoso wapo. Uketa mwandugu zoe sasa. Mwana wangia ki. Hai. Mkaga shada kubangia kuche kubuke. Uke mwanako. Wale maneno isidi kabisa. Nane sine kugoria kumanye ndalona mzedule moka na isu. Tena wadanje kuona na uhau na kuzema kwa kuni na moyo wako. Bwana sasa. Haleluya.
Amen.
Ndio nataka nikueleze mambo ya kutoka kwa channel ya hii mizimu si kitu rahisi hivyo. Atakuwa mseki aga. Tangu kasikira ya baba ya luka kwa kuja. Hata na mwandika jeshi ya leo wada pesa. Singa peko na WhatsApp group. Haya, haina shida. Wada sana. Lakini kuna mahali utaenda wakushikie. Bwana sasa. Sasa Biblia inasema kwamba wakawa waliasi Mungu, na walipoasi Mungu, walipoasi tu basi wakapata kifuli ngele. Wana ukaso, wana uneko ba, wana uneko nguma. Lakini mambo yale ambayo yanayotendeka katika maisha yake si ya Bwana ukaso, ni ya waganga. Haleluya.
Amen.
Kama siku moja nilikuwa nazungumza na hiyo kitu ambacho kwanza hiyo kitu kimetesa watu sana. Nasikia dada naomba kabisa. Kwa kimele mwana huyu hapa usipata hizi ndashingi. Na kumbe yeye ndio anamshikilia mtoto. Sasa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huku unaomba ati mtoto wa wifi yako afunguliwe apate bibi. Kumbe wewe ndio umemwenda kinyume. Na kuya na nyuma yako. Kila mtu na ndere sikilo choko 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 timengela chokukata. Ai basi basi basi. Ai wala nikakuona uona haja kumbuka kabisa mgosi ndio wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu mnaniambia hapo kuna Mungu atashuka hapo afanye muujiza. Haleluya.
Amen.
Waseka na ndio iko. Ndio mambo inaendelea. Bwana, navuka siku 20 atenga upate hata ngere uko na mwana umweri lakini amebona ndio garuka. Leo garuka bana na Mungu amejikubalisha. Aha, jamani. Wai wai. Unyite. Mwanake wa wifi wako ngi. Uraruga mwanako waya. Ngaye mtezie one hata kamwana kamwe. Hakuna. Na wewe umemkanyagia ataona wapi? Bwana sasa.
Amen.
Ataona wapi? Ukienda semina, yeye ndio unabaki kwa boma. Ndio anajua ng'ombe inatoa lita ngapi. Wele mayo ndiye hao ai ndio wakono mwana wewe fagia nyumba yake na kukora taa fagia lalanya wane kelo tume. Sababu niambie hapo kama Mungu atashuka Na shida iko wapi? Shida ni kwa sababu hawa watu wameshafungwa na hawajui, lakini pengine wanajua. Au kwa hiyo wamekufa kabisa kiroho. Hebu endelea hapo chini.
Kuanzia 11. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu, hata akawadhili moyo kwa tabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Waliasi nini?
Maneno ya Mungu, neno la Mungu.
Waliasi maneno ya Mungu. Kwa hivyo kama utakuwa mwasi wa neno la Mungu, hakuna baraka unao hata uje ufunge na kuomba ati usipate. Kama kusema na kwamba kwa fungilo fungu, kama hutajua kama ulifungwa ufunguliwe. Unanipata? Hata kama ni magonjwa ulio nayo, pengine uliasi maneno ya Mungu mpaka ufunguliwe pale kwa yale maasi, ndio hii ugonjwa ipone. Haleluya! Sasa watu wanataka shortcut. Hai niombe, hai niombe. Hata nilitabiriwa na nabii mwingine kaambia mko na kipawa. Lakini ndio kipawa ndio hii. Hatukatai. Hatukatai uko na karama ya Mungu. Lakini kwa nini umefungwa? Maana uliasi maneno ya Mungu. Halo? Eh? Ulienda ukashirikiana na mtu ukatoa mimba. Sasa hapa uliasi na ulifungwa. Sasa hapa usipofunguliwa hakuna baraka zako. Unapata? Mpaka ufunguliwe. Na hiyo ndio kitu sasa kinatesa watu. Watu wako ndani ya makanisa lakini bado waliasi maneno ya Mungu. Kama siku moja nilikuwa nahubiri Mwatate. Mama ako na wanaume kama sita. Yeah, kama sita. Zile kambi zote. Kambi namba 2, kambi Taita, kambi Makonde, kambi Mviringo, kambi Roma na bwanake sasa mwenyewe. Yule anayeendaga naye kwa kazi kwenda kufungia Makonde. Tena bado saba. Aliwacha boma, aliwacha bwana huko Mgamboni. Na akienda pale akikuta yule mtu wa huko Makongeni sasa anamwambia uni mjomba wapo mwomo nibonyera kazi mzi. Bwana siwe sana. Uni mjomba wapo unibonyera kazi mzini. Wacha ondaki kamba la ng'ombe. Oh, hey, ai shemeki, ai shemeki, shemeki. Mama, hey, hiyo kuku suichinjie shemeki. Bwana siwe sana.
Amen.
Nashangaa mambo ni tuliyoyaona na inafanyika na mpaka sasa hii inafanyika. Kwa sababu chao toka kwa Makonde, kuku imefanywa fry, yule dada amefanywa fry siku hiyo amebadilisha nguo. Unajua huko maziwa iliuzwa, amebadilishiwa hata nguo. Hata yule mwenye shemeji anakuja, hai mtoto, hai ushemeji sasa haya. Kesho ndio ananunuliwa makamba, anapewa buti, anapewa na overall ya kwenda kulinda huko na viatu na manguo za kubadilisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo mtu anasema Bwana asifiwe, Yesu ni mwema, tunamwona Bwana, Bwana anatenda kazi, na beba na mkono wa Bwana. Lakini hakuna mkono wa Bwana unaweza ukatenda kazi. Hata kama unamwona, unaona mkono wa Bwana unauona, lakini haufanyi kama, hauponyi, hauokoi, haufufui, hautendi miujiza kwa sababu tayari umefungwa na kigingi. Halo?
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe ukubaliane na neno la Mungu uweze kufunguliwa. Utakapofunguliwa utaenda mbali. Maana ulifungwa katika madhabahu yenu ya ukoo. Ulifungwa katika madhabahu ya laana. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza Akasema nyanya yako hakuolewa, hakufanyiwa tongozi, alibebwa wa kubebwa. Pia mama yako hakutongozwa, alibebwa wa kubebwa. Wewe ndio ulikuja pata bahati ukabebwa kubebwa. Nini ukatongozwa. Sasa unafikiri yale madhabahu ya kubebwa kama haijavunjwa, mtasimama kwa mabwana? Yeah? Tuambiane. Utaenda kuingia kwa mlango, kumbe unaenda kuingia namba 6. Namba 7. Hey. Sasa sema mama, uliingia namba ngapi? Hukukuta watoto wa anti. Sasa si ndio wanaambiwa hai mtoto wa anti na wanafinywa kabisa. Huyu msiseme ni daddy wenu, mseme ni anko. Na yule mama pale amefundishwa. Nani? Mjue baba yenu anakuja, msijaribu kuita baba yenu. Kuita anko. Bwana Yesu sana. Umeolewa kwa boma lakini watoto ni wale ile jamaa lakini wanamuita anko. Hai bana bawifa kone bona rahabu ni milele. Bana ba mwandu. Lakini ukiangalia lakini sasa ukiwa mtu usipovumilia kiroho utakuwa ukipiga maombi kwa dafu nukiro kwamba wako humo wakidonwe isake. Yes. Utafanya nini? Na wakikuja wanainama kabisa, anko, anko. Siku ya baba akiondoka wanarudishwa. Njengwade kukusha mshi mabwenze kazipo hii. Hata kwanza tamaliza miezi 6 akikuja kwani kumwita anko kwani tutashindwa. Sisi tutakula kuku yetu. Wewe umekuwa hapo kwa baba, hakuna siku utajua watoto ni wa mwenzako. Utaambiwa wataita huyu bwana yanko. Bwana Yesu sana. Sema mama. Anko, anko. Eh? Eh? Sema mami. Eh? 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 Sasa. Kwanza vanhu vana vawifu wako, kumbe ndi vana va mji wao. Hakuna siku watakuja hapo waseme nini baba ama dadi. Sema anko. Wamefundishwa channel na wamefundishwa yaani wasije wakakaa karibu na yeye. Wakituma kitu wanaleta haraka na wanaenda huko kwa jikoni. Kama mchunga wa wageni. Wageni wanataka kupumzika. Basi. Anko, anko. Sema. Mtaenda dukani. Mtaenda na fulani. Anko. Basi, wameshika. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki. Katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Mungu wa mbinguni, mfalme wa falme, wewe ni Mungu ulio hai. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu unayenena na unayezungumza. Baba, umenena nasi kwamba wewe ni Mungu ulio hai. Hivyo Baba, ninainua ushirika huu mbele zako, ninawainua mbele zako mikononi mwako. Kuna wale wako nje, kuna wale wako ng'ambo. Bwana Yesu, ukawatembelee na waachilia uponyaji wa maisha yao, na waachilia Baba, mwezi huu ni mpya, wacha Bwana wa majeshi ukatende maajabu. Kuna wale wako wagonjwa ambao wako manyumbani, Bwana Yesu ukawasaidie. Hata wale ambao wanaolia kwamba madaktari wamegoma, wewe Yesu mwana wa Mungu ndio daktari wa ajabu. Bwana ukaponya maisha yao. Kuna wale ambao wanasema hawana chochote chakula wala cha kunywa, Bwana ukatume mtu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninawainua mbele zako.
Naomba hata kwa ajili ya dhabihu zetu na zikabidhi mkononi mwako. Mungu wa mbinguni ukatubariki watokapo na hata waingiapo. Bwana Yesu, ninakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.